Jamani, ndugu zangu, tulianzia hichi kipindi cha saa 6 hapa na mpaka jinsi tunaenda saa 9 pia tutakimalizia hapa hapa. Tuko barabara nambari 5 ya taifa. Kama jinsi mnavyoona usafiri huko unafanyika, magari yako yanapita. Unaona wafanyabiashara wanapita na magari yao kutoka ng'ambo ya Sange, wanarangua vitu vyao wanaleta mpaka microphone huko.
Ya Sange
Roger anatoa mikrofoni anaiacha pembeni. So nilikuwa nasema kwamba mambo yote yanaenda jinsi yanavyotakiwa yaende. Unaona, kuja field ni tofauti na kukaa nyumbani. Unaona, unapoenda unatembea unajionea kwa macho, tofauti na mtu ambaye amekaa sehemu moja. Kwa hiyo saa 6 tuligusia jinsi tulitembea
kuzunguka maeneo ya Kigurwe,
kutoka nani Kiguru kuja sasa Rusabagi,
Rusabagi, kwa sababu hapo kuna vijiji kadhaa kutoka Kigurwe Nyangwe, kutoka Nyangwe Rusabagi, kutoka Rusabagi tunavuka hadi Ndunda.
Nyangwe, Rusabagi, unavuka ile mtoni unaingia Ndunda.
Ndunda
Sasa tumekutanana na tatizo moja kwa mtoni wa mto Sange kutoka Rusabagi kuingia Ndunda.
Ndio mtu wa Sange, ndio.
Pale kulikuwa kuna kilalo.
Ndio.
Sasa kile kilalo kimekatika.
Bomoka kabisa, imekatika.
Sasa kupita pale ni shida. Kwa hiyo watu pale wanasumbuka, inabidi kuvua nguo, kuvua viatu.
Hata sisi tulienda na usafiri wa pikipiki imeleta tatizo kidogo,
Yeah. Ni shida pikipiki nayo kupita pale kwa sababu kuna maji na pia kuna mpando hivi.
kuna mpando mkubwa sana,
Ni vigumu sana, pikipiki zinapanda lakini ni shida. Sasa wananchi wa pale wanalilia usaidizi kutoka kwa serikali, wanataka serikali iweze kuingilia kati juu ya kutengeneza kile kilalo.
ile nafasi kilalo
Kweli jinsi unavyoona ni sehemu kubwa na mto umedeborde.
sana,
Ulikuwa unashuka hivi, lakini sasa hivi unaacha kilalo unaenda hivi.
ukaacha kilalo ukakibomoa ukaenda pembeni,
Yeah. Sasa pale kujenga tena kilalo sasa maengineer ndo wataangalia kama wataikogotea wairudishe musaizi yake ama waiache hivyo hivyo, waatie tu kilalo pale.
waiache
Na kilalo pale ni cha muhimu sana sana pale, wananchi wanateseka.
sana
Sasa baada ya hapo tulifika Ndunda.
ndio
Ndunda pia tukakutanana na vijana pale Ndunda.
na makamanda wa kizalendo ambao
Tukazungumza nao. Baada ya kuzungumza tukachukua nafasi pia watu wanapiga ludo, tukapiga piga story, hali ya Ndunda ikoje, maisha ya Ndunda, wanaishi namna gani.
ludo
Lakini yote kwa yote ni kwamba wananchi, nimegundua kwamba wananchi wetu hawakuwa na mahusiano na M23, hawakuwa wanapenda M23.
ndio hawakuwa nayo
Walikuwa tu wanalazimisha, wanajikaza kuwa pamoja nao, lakini walikuwa hawapendi. Hapa tuko barabarani na yote ambayo huko unaona wanatoka Sange, soko ya Sange ilikuwa inalema, unaona soko ya Sange ilikuwa inalema, miwa ya Sange.
unayo ya Sange.
Kwa hiyo watu wamenufaika sana siku ya leo. Sasa pale nani Ndunda tulizungumza kuhusiana na jinsi wananchi wanaishi mazingira gani. Wanasema wako vizuri, lakini walipokea wageni wengi.
Wageni wengi sana, kwa sababu ukiangalia ni kijiji ambacho kiko mwisho mpakani tu na Burundi, na hii inakutanisha ikasaidia wengi sana ambao walikimbia Makimba wapi wakajikuta kule Ndunda, na upungufu wa chakula ulionekana kule, kwa sababu ndio walizungumza upande wao kwamba upungufu wa chakula ulionekana na ni raia wenye wanaishi kupitia mlimo na ufugo, ndio kazi, kwa sababu hata pale kulikuwa tunasimamia kucheza ludo pale masehemu yao kuonyesha wanasema kwamba wanafanyaka biashara, lakini biashara kwa sababu ndogo ndogo, umoja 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 umoja, lakini ndio hivyo.
Wanahitaji msaada. Walisema kama serikali itawasikilia huruma wapelekee chakula na hata mahitaji mengine, na yote kwa yote ni jukumu la serikali.
Ndio ndio
Gavana Jean-Jacques Elakano alikuja Sange, aliweza kuambia kwamba niko na ministre mwiko charge na affaires humanitaire.
ndio atawaletea hata wa humanitaire
Kwa hiyo wataorozesha watu kulingana na shida ambazo walipata, waje wasaidiwe. Sasa ule msaada usiishie huku mu RN5, washuke kule tulikuwa kule chini, ndo watu wote walikimbilia kule kutoka huko kote mu RN5 wanakimbilia kule chini Ndunda na sehemu zingine.
RN5 maeneo ya Sange ndio kule, na zaidi unakutanisha ni wakati wa mlimo ndio ilikuwa wakati wa vita. Hivi gaidi ameenda yote ya, na tunaanza msimu wa kipwa.
Mazao yote yaliharibikia porini. Yeah.
Sasa tukianza msimu wa kipwa, manake wao watakuwa watafia kule na njaa, na ndio maana serikali inatakiwa kuchukua majukumu yake.
Ndio maana wanahitaji serikali. Unaona kitu kama nililaumu sana serikali yetu. Wao Privilege sana kubarabara, wanasahau kwamba vita haikupiganwa Sange, vita ilikuwa ni Kiguru kuanzia Rusabagi, Ndunda na huku kote Kimuka, vita ya kukua, vita ilikuwa ni Kigurwe, kuvuka Kigurwe kule ndo walipigana na ndo watu wenye walisikia maefe ya risasi, na tena kule ndo walipata shida kwa sababu watu wote wenye walikimbia walikimbilia kule chini.
Ndio. Ndio. Nani Kimuka, ndio. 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 Kule chini ndio.
Kwa hiyo kama ni kutoa misaada, inabidi gavana na timu yake washuke kule chini.
Kule wafika
Unaona, kule chini kwa tulikuwa kule ndo kuko watu wenye wanastahili kusaidiwa.
huko na ugumu kidogo, serikali itakubali kufika kule.
Sisi tumefika sasa.
Sisi tumefika, sisi tumejitolea kwa sababu tunatafuta habari, lakini wao serikali inaweza kafika, lakini kwa sasa inaweza, lakini kuna wakati mwingine mimi nakuwa nasema kwamba ni kusahau tu wananchi.
Serikali yenye iko na no, serikali iko na uwezo, iko na franga, iko na kila kitu,
Inawezekana ufanye meeting ya hapa Sange Santra, kisha waraia wa Kiguru ndio walikuwa wanaona risasi hizi zinavyoenda, unashindwa kufika pale.
ushindwe kufika Kiguru. Yeah. Kiguru.
Na ndio maana kuna wakati mwingine kiongozi mzuri anatakiwa kufikia wananchi wake. Juu sehemu za kule pamoja, kwanza juu niliuliza hata station ya polisi, wakaniambia kwamba polisi tangu vita vianzishwe polisi alikimbia na hivi gaidi walikimbia, lakini bado polisi armée yafika ni wazalendo.
Bible sasa
Sasa ile yote inatakiwa autorité de l'etat ikue tena irudile pale. Juu itakuwa ni jungle, juu kila mtu atafanya kinajisikia na hiyo inaeleweka kule male maeneo.
Yale maeneo yote kuna jaa ni wazalendo na lakini pia raia wanawashukuru wazalendo kwamba wanawasekilize na wako vizuri.
Ndio wanafanya kazi nzuri sana kwa usalama,
Kiukweli hakuna FARDC hata huyu hata mmoja kule kote kunakaa ni wazalendo na security iko sawa tu, haina shida.
umoja zaidi.
Tulitembelea ile maeneo yote.
Zaidi wakati tumefika pale, habari kwa shafikiriwa viongozi wa kizalendo kwamba kuna watangazaji wako pale, wakati watangazaji Mungu ndio sisi tukapita tunajielewesha, ndio nyinyi, tukasema ni vizuri sana yani huku kwa maagent wa renseignement kuliko hata sisi maeneo yetu moja hivi. Unaona kuna mtu anaweza kafika sehemu lakini na viongozi wa machifu kata hawataelewa nini nani alifika, nani alitoka, nani aliingia.
Yeah.
Lakini kule dakika tu mbili tayari washakuwa na sie pale.
Ni unaona
Nikaelewa kwamba kuna wakati mwingine wazalendo wanatumika vizuri na raia.
watu wa Mplene washajifunza kuwa na denonse kwamba swala likitokea, ukiona mtu ambaye ni mgeni ambaye hujawahi kumuona, umuelewi na anakuja tu sehemu yako anajiinstalle, inatakiwa uende uripoti kwamba bwana, mimi naona kuna mtu mgeni amekuja hapa na simuelewi.
Ndio. Ndio.
Ukimripoti ndo serikali itakuja sasa kuongea naye na watajua ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya.
Itachukua jukumu lake. Ndio.
Kwa hiyo kote kwa tulitembea, tulikuwa tunaripotiwa kwamba kuna watu fulani wanakuja pale na tunakwenda kuongea nao, wanatupa nafasi, tunaingia mtaani, tunazungumza na watu na mambo ilikuwa inaenda sawa.
Wanafika. Ndio.
Kwa hiyo kipindi hiki ni mahususi kwa kutaka kukuletea wewe ambaye ulikuwa unasikia sikia tu Ndunda, Rusabagi, Kimoka, sijui nani hapa Biriba, biko Biriba.
Ni riba.
Unaona hapa Biriba, mlima kata ya Biriba hapa ndo kulikuwa tuseme M23
Ndio na FRD na mzalendo na FARDC.
na Mzalendo. Sasa hapa katikati ndo nafasi ya kupiga makofi.
Makofi
Huyu anakuya huku, huyu anakuya huku, hapa katikati. Hapa katikati. M23 walikuwa na position zao moja, bunduki zao kule kwa kule mlima.
kule juu kwenye mlima
Kisha wanasema ingine ilikuwa iko huku, ingine ilikuwa iko Kabunamo.
na ingine kule kwa Kabunamo ambao tulifanya ripoti juzi,
Ehe, kule. Kwa hiyo ilikuwa ni huyu anatupa, huyu anatupa, huyu naye anatupa.
na ule anatupa na kule chini anatupa,
Na sina huku tulikuwa vile. Na sisi huku tunatupa, huku nako tunatupa, na kule nako tunatupa.
unatupa na kule chini
Donc hapa Biriba watu wote walikimbia. Watu wanaanza rudia ni hapa majuzi juzi. Palikuwa pako kimya kabisa. Nimejaribu kutafuta hata mtu mmoja mwenye alibaki hapa Biriba lakini namkosa.
ndio.
Madame jambo. Uko mie? Wewe ni hapa Biriba? Ulikuwa hapa Biriba ama ulikimbiaka kwanza? Ulikimbiaka ama ulikuwa hapa hapa? Ulikimbia? Ulikimbilia wapi? Uvira. Ah, okay. Hakuna mtu mmoja mwenye alibakia hapa Biriba. Biko? Unasikia? Lakini wachache sana eh? Yeah, hapo kuna wale ambao walibaki lakini ni wachache. Wengi walikimbia. Unajua ilikuwa sehemu yenye ilikuwa kuna vita, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana raia kuweza kubaki.
Na zaidi hawa ni wa M23 ni wanyama sana.
Kwa hiyo
Kuna ma mine zimoya walacha wanatega.
Sisi tulipata polepole kule Kabunambo na huko hapa Biriba waliwahi kutega, na ndio maana inatakiwa kwa makini mabomu ambao waliacha na tega mamine, na ripoti ambayo tumesikia kupitia wazalendo mmoja anakuambia kwamba huko ngombe ambazo mbili ziliripuka Ruberizi kupitia bomu mine ambazo zinaenda kanyaga zili kuona kwenda kutafuna majani zikasambuka na mine.
Hapa Biriba kwa fasi kuna mabombe hapa. Luberizi. Yeah, zilikanyaga mimi.
Ile yote inaonyesha kwamba ni wao waliacha na weka juu, wanajua kwamba watu hata hapa Luberizi hapa, hata hapa kwenye tuko hapa Biriba hapa maeneo mwa wazalendo hapa kwa nyumba kama wazalendo wanatuambia kwamba waliachana weka mumini, kwa hiyo kama wazalendo wakifika watakuja kuja haraka haraka, wanakanyaga wanasambuka.
Ndio utaingia mle ndani.
Sasa lakini waligundua mapema, na wale walikuwa wanaacha mamine mabomu juu ya kujua kwamba wenyewe watafika hapa mapema wasambuke. Ni hakuna liberation ilikuwa wale watu ni wauaji kila wakati, na ndio maana ni swala la kuwa nazungumzia wananchi ukweli, na ndio maana tunajipa hiyo muda wa kuja kuzungumza, hata kuambia sema wote tulikuwa tuko studioni tuko kufanya vipindi, lakini tumefika maeneo yenyewe ndio Biriba hiyo. Hiyo kama napaelewa vizuri, nadhani umeshaona pancarte ya msaada wa Population
Tayari washaelewa ni Biriba bwana. Tuko ni Biriba na yote imefanyika hapa, ushapata kuelewa. Kwa hiyo tunawapeleka Ndunda, Rusabagi,
Kimuka.
Kimuka na uone mambo yote jinsi yako kule mpaka jinsi tulivyokuja hapo. So mengine tutaendelea kuwasiliana kupitia Baraka1 TV. Nikutakie tu kila laheri, na mimi ni ndugu yako kama unavyoelewa the one and only town DJP, niko na Rafael Roger Seku.
Asante sana.
Kwa hiyo tukutanane majira ya saa 12. Tuko Ndunda kama unavyoona, jamaa zetu hawa tumekuta hapa wanapiga nini, dam, ludo. Hii ni ludo. Je, sisi hii majani cheza zamani na hivi siwezi zoea tena. Na ewan, sisi hapa tulikuja tunataka kujua hali ya hapa Ndunda. Kwa sasa hivi Ndunda iko namna gani?
Kwa sasa Ndunda ni afadhali tofauti na siku zilizopita hapa nyuma, tangu mwezi wa hapana, ni mwezi wa 12 ndio wakati tumekumbwa na vita kama mnavyojua, maisha yakazorota.
No.
Ukikumbuka wakati hii Ndunda hii unaiona hii ndio nilipokea wakaaji wote tangu Luvungi mpaka Runingu, Kiliba, wote walikuwa ni huku, tukawapokea huku.
Walikimbilia kusini.
Baada ya kuwapokea, maisha imezorota kidogo, sababu ilibidi mtu mwenyewe alikuwa akitumia kopo mbili za unga kwa kusonga, ilibidi atumie ini, sababu watu wameongezeka. Mungu akasaidia, akatupa nguvu, tukavumiliana kwa jinsi hali ilikuwa sasa inapunguka, watu wakaanza rudia polepole na wengi wakaenda kambini, na mateso waliyopata kule mnayajua. Basi adui akatungilia huku, wakukimbia wakakimbia, wakuvumilia wakavumilia, mpaka jinsi saa hizi wameondoka.
Adui saa aliingia hapa Ndunda.
Ndio
Mlikuwa mnaishi naye vipi hapa? Eske mliishi sawa ama kulikuwa kuna tatizo?
tuliishi kwa oga oga, sababu kwanza wanapoingia tulikuwa tunapenda, hasa vijana hawakupenda wawaone kwa macho, sababu walihofia maisha yao kwamba muda wote ule wanaweza wakashikwa wakapelekwa jeshini wakauawa, mambo kama yale. Alafu walipokuwa wakifika hapa, wengi walikuwa ni wamama ambao walikuwa wakikaza roho, sababu hapa panakuwa ka activity magharibi ka hikasoko sana sana wale, lakini wengi walikuwa wakitoka wanaume. Baada ya yao kuondoka, sababu kaya yao ilikuwa ni kule yulu, ndio wanaume wanaanza kurudia tena kijijini. Ya
Vita hapa ilipitikana
vita hapa kulikofanyika vita ni hapa juu kidogo kwenye locality ya Rulimbi, au moins 2 à 3 km na hapa. Ilifanyika ni siku moja, na wamoja wakapoteza maisha, karibu raia watatu hivi walipoteza maisha na waaskari ngambo yao na kwa ngambo ya wengine, ili kapitika vile ikapita. Baadaye wakaweka kambi yao pale Kiguru, waliishi pale tangu wakati. Sisi vijana
hapa Ndunda, hapa kutokea maafa zaidi sana kwa hii vita.
maafa haikutokea zaidi, lakini kuna wale ambao tumewapoteza wakati hiyo vita imetokea, na hii katia wasiwasi ikasababisha wengi kuyahama manyumba zao na kwenda nchi jirani, na wengine kwenda Uvira, na kuna wale wenyewe hawajarudi mpaka sasa. Ya
Na hapa na Burundi sio mbali, si hapa hapa jirani.
sio mbali kama unavyoona ile mlima iko Burundi deja.
Okay.
Oh.
Kwa sasa hivi kwa watu wa Ndunda, labda mahitaji yenu ni ipi kwa serikali kwa sasa hivi?
Mahitaji yetu kwa serikali kama unavyojua na kama tulivyoongea, watu wamekumbwa na mambo mengi sana. Tumeingiliwa na magonjwa hapa, chakula katuishia. Unaona kama unavyoona tunategemea ni mlimo tu na mafugo. Kwa kipindi hicho watu hawakupata ile muda wa kulima, sababu walikuwa kila mara wanakimbia, kila mara wanakimbia wanarudi, na kipwa inaingia mapema, yale yote ambayo walikuwa wamelima yanakauka sababu ya kukosa mvua. Tungehitaji kwa serikali kutujia kwa msaada. Kuna nyumba hapa zimoja zimoja zinawezekwa na umayani, mvua kama inaweza kanyesha ama kikuingiza ndani nyumba, kwa nje utaona ni nyumba, na kikuingiza ndani utashangaa wewe mwenyewe. Kutujia kwa msaada hata wa chakula. Tizama watoto kwa sasa wasomi, na tujue kama labda ngali itawezekana kurekupere ile miezi yenyewe ilipita. Hiyo yote inaweza kusaidia tuone kama labda maisha tena yanaweza yakawa kama mbele.
Ewan, mimi nashukuru sana. Kama unavyoona tumezungumza na ndugu zetu wa Ndunda. Hapo ndo Centre Ville.
Ndio.
Hii ndo Centre Ville ya Ndunda. Ndo Rompwe. Ukifika hapa hivi uko muvile ya Ndunda. Unaona? Wananchi hapa wanahitaji mambo muhimu ya serikali. Na shida zote ambazo wamepitia, vita na nini, lakini wanahitaji serikali. Hapa sasa hivi huko wazalendo ndio wanadhibiti haya maeneo na wananchi wanaishi vizuri. Nafikiri hakuna tracasserie sasa hivi.
Kwa sasa hakuna tracasserie nyingine.
Mko bien?
Tuko bien.
Okay. Okay, raia wote hapa wako vizuri. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kukuletea kile ambacho wewe ulikuwa au unakutoka hapa Ndunda. Nafikiri mengine tutaendelea kuwa pamoja. Yeah. Jambo.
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 Muko salama?
Ndio na mwaye karibu.
Ni sawa sawa. Hii village gani hapa?
Hapa
Kimuka.
Kimuka.
Ah. Bo, sisi ni waandishi wa habari tuko tunaangalia mahali gisi mko mnaishi huku mnaishi.
Ndio.
Hapa mko
Tuko bien.
Hapo mbaya.
Tuko bien, njala tu baba.
Umoja bie mwingine mbaya.
Tuko mubaya njala.
Njala tu. Maisha mengine ni sawa. Zima kwanza redio kwanza madam.
Ndio baba.
Zima kwanza redio kwanza. Sasa mko na nini kenye mnaomba serikali kwa saizi? Gouvernement ifanye nini kukimuka?
Tupatie msaada. Tupatie msaada.
Msaada gani?
Yenye taona kama ni sabuni, kama ni mchele, kama ni bunga sawa. Kama ni maharage, kama ni maharage tu
Okay. Okay. Sawa sawa. Njia ya Runingu ndio hii?
Ndio.
Kunyoka tu hivi. Sasa asante, sisi tunaenda kwanza.
Sawa, mwende bien.
Okay.
Asante.
Ya, haya ni maeneo ya Kimuka. Kimuka kama unavyoona wananchi wa Kimuka huku kote kulikuwa kuna shida kubwa. Shida kubwa ilikuwa ni ya magaidi wa M23, ila kwa sasa hivi kuna utulivu, wananchi wanafanya shughuli zao na kila kitu kiko sawa. Unaona hii pori yote hii hapa ni pori ya kutoka Rusabagi nani wapi?
Kimuka.
Kimuka. Ya, ni pori ya kutoka Kimuka kwenda Runingu huku chini kabisa. Ona hii kipori, lakini tunatembea msekirite yote, mamoto zinafanyika. Sawa sawa. Unaona mamoto zinatembea, watu wa miguu wanatembea, watu wa mashamba wanaenda kwenye mashamba, shughuli ziko zinafanyika. Donke hakuna shida kabisa, hakuna shida huku kote. FARDC hawako, ni wazalendo tu. Kwa hiyo wanadhibiti maeneo yote murwa. Unaona? Sasa unaambiwa kwamba amani iko, wewe una declare oh, makelele makelele. Haya, ona kina mama wako na zurura, jambo. Unaona? Hii ni ishara kwamba amani iko sehemu zote. Ni ishara kwamba amani iko sehemu zote. Ng'ombe zile, kuna ng'ombe kule ya unaona ng'ombe, licha kwamba waliiba ng'ombe zimoja, lakini pia zingine zikingali.
Ng'ombe ndio.
Unaona zile kule Ng'ombe, ngoja tuzoom kidogo ng'ombe tuone ng'ombe ambao wako kule. Haya.
Baada ya ng'ombe hizo kuna utajiri mwingine wa Kongo ni ndege, ndege nyeupe hizi. Sio kama nyange.
Nyange nyange, ngoja kwanza, hebu simama kidogo, simama kidogo, simama. Yeah. Unaona nchi yetu, simama, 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 simama. Unaona jinsi DRC iko merveille. Bwana. Aya ya. Nyange nyange unaona? Na ng'ombe wale kule. Bwana. Na zingine hizi hapa. Yaani ni bwana, huku ni sawa kabisa. Sawa sawa. Unaona? Usafiri huko, watu wanafanya biashara zao. Amani iko. Sawa sawa bwana. Yeah, unaona? Amani iko, hakuna shida. Bwana Rafael. Unaona ndege wetu ndege wa asili wale.
Nyange nyange
Nyange nyange. Ushasikia nyange nyange? Ndio wale hapo. Sasa nataka tu niseme kitu kimoja. Na nitumie nafasi hii pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wako wanatufuatilia. Namalizia hapa kwamba tumezunguruka sana. Tumezunguka sana mpaka hapo tunafikia, tunakaribia tena kuingia runinga. Tulipita na RN5 tukaenda Sange. Sange tukashuka gisi ulivyosikia pale mwanzo, Makigurwe, mawapi, Marusabagi, tukaenda Ndunda, wapi hapa Kimuka, tukakutanana na watu Burundi ile pale, yani ni pembeni tu na Kimuka.
Kimuka,
Na ndio ile unaona kama Red Tabara, ulikuwa unasikia oh, Red Tabara wanataka deborde chini, ni huku maeneo ya Kimuka
kuna frontiere ya Nyamoma.
ya Nyamoma. Donc ni hivi, Kongo hapa, Burundi hapa. Wanapeanaga hata nani kibiriti, alimeti. Unaenda toka Kongo unaenda chukua kibiriti Burundi, unarudia. Ndio haya maeneo yenye huko unaona kule.
Kwani hata hapa mtandao wa Burundi unakamata vizuri.
Hapa pia unatumia Lumitel na maeneo mengine. Pia kama nilipenda sana ni hawa ndege hawa. Hawa ndege hawa. Ya Kongo iko merveille. Kongo iko merveille sana. Haya bwana. Ah. Tunaambia muda wako.
Inabakia